Biuru pikipiki.
Kenyans, this country is heading to the wrong direction, my people. Why? This is breaking news. Today, pale upande wa Kisumu, James Orengo and Edwin Sifuna wameattend ACK, my people, in Kisumu, lakini magoons wameweza kutumwa na saa hii as we talk, my people, wako hapo nje wanagojea Edwin Sifuna na James Orengo waweze kuwatoka, my people, in order waweze kuwa attack ni nini, my people. Let me tell you Kenyans, hao magoons wameweza kukuja na maspia, wamekuja na mamiti, hizo vitu zote, na those goons ni magoons kama 500, my people. So Kenyans maze, this government hatujui wanatupeleka wapi, my people. Before we continue, sitaki kuongea sana, my people, at least tuweze kuona how pale Kisumu situation is, au sio? Tupatane next video.
Hapana, hapana, pia nyonyo tuko na panga. Tuko na video za na mishale na panga bwana. Wewe.
Ndio maana maisha yenu iko dhoofu hivyo na mrie. Maga ngogi.
One down.
One love is real. Umeacha wezi unakuja hapa kutisha watu kanisani.
Mko na kiburi.
Kwenda we nani? Kwani ni daka ngo? Ishi kwa kikombe unaongea hapa.
Anataka kutuma tear gas.
Hii Kenya ni yetu, ushuru yetu inatulipa.
Unapatia?
So, Kenyans, that is the situation hapo nje, lakini bado hatujaangalia the situation pale ndani kwenye Edwin Sifuna na James Orengo wako, my people, tujue ama James Orengo na Edwin Sifuna they are safe, my people, lakini bado nitaweza kuwaletea hii video, my people. If you can remember very well, Rigathi Gachagua aliweza kusema that Linda Mwananchi wasiweze kukuja pale Ol Kalou. Kwa sababu gani? Ati yo wataweza kuleta violence, my people. Watu wakaanza kushindwa, Rigathi Gachagua mbona hataki Linda Mwananchi wakuje Ol Kalou? Kumbe wamepangua, my people, you know the violence yenye itafanyika pale hivyo Kisumu, that's the violence ambayo ingefaa ifanyike pale Ol Kalou, alafu kusemekana ati yo ni Rigathi Gachagua, ati yo ni nani, my people. Sijui kama mnaelewa hii story venye inaendelea. Before we continue, let's check this video, tuangalie the situation inside pale kwa James Orengo na Edwin Sifuna kuna kaaje, my people, au sio? Let's check this video.
Kijani.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. All I want to say is this. It has been a long journey, and I thank the Lord Bishop who has walked this journey with us.
Kijani. Siogope.
Those are the times of enemy, but we serve the living God. It has not been easy for us, even as the leadership of CAM, but we work on our best, and we continue to see the faithfulness of God.
Kijani.
That is all I can say. May God continue to
Kijani. What kind of madness is this? Unajua inafaa uonyeshe.
Polisi obiro gine ka na polisi go tear gas.
Eh? Polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Eh?
Polisi momiyo jogi energy mokwongo.
Oh, polisi ndo wako nao. Eh? Moja tu wewe kuongea. Polisi ndo.
Kenyans, manze tukikosa kujichunga, this country itaweza manze kuiban kabisa, because the CS of security, that is Kipchumba Murkomen, it seems that hakuna kazi anafanya, my people. Kazi yake tu ni kusema ati yo Gachagua ati amemonitor polisi waweze kumonitor Rigathi Gachagua movements zote, my people. Sasa tunashindwa wana monitor Gachagua movement ile wakati serikali, my people, ile wakati, sorry, ile wakati this country ina ban because of those goons, my people. The other day tuliweza kuona magoons wameenda pale hivyo in a restaurant, wamepata watu innocent, my people, wakaweza kuwaibia kila kitu nini nini. Kama ulikuwa umeweka laptop yako, kama ulikuwa umeweka simu yako, my people, wanakuja wanakuibia na wako na maguns, my people. And so according to my opinion, those are not the goons, hao si watu wa kawaida, those are police officers wale wanakuanga wezi. Kwa sababu gani? Kama si police officers wenye wanakuanga wezi, my people, hao watu ni magoons, wanapatiwa bunduki na police officers na wanapatiwa hadi security. Kenyans, niwaulize, hakuna mtu wao ati hivi hivi anaweza kuja na gun kwa restaurant wakute nini nini awaibie alafu afleece, alafu akose kushikwa na polisi. That's why hadi polisi unasikia wamewafuata na maguns boy nini nini, lakini pale Nairobi tuliweza kuona kisanga that police, that go those goons wamekuja na guns za police officers, wameattack watu, wamehanda wase pale hivyo, wakachukua malaptop na nini, alafu hawezi wakafleece na hakuna kesi iliendelea, eti kesi iliisha, hakuna magoons walishikwa, hakuna nini, my people. Kulia manze, this country we are heading to the wrong direction. Alafu na wewe uko hapo unapatiwa 200, unapatiwa 300, unafurahia kukua goon. Eh? Wewe uko hapo unaniwatch unafurahia kukua goon eti kwa sababu umepatiwa 200, 200 pekee uchome nchi, my people, badala ubadilishe hii government uweke government ingine, ama at least mfanye ujuaji ingine, msiuze sera zenu. Kazi yenu mnapewa 200, mnapewa 300, mnaenda kuwa magoons ati yo sijui mnaenda kupatia na ID zenu ziende zikaibe kura. Are you normal, my people? Hmm? Mko sawa watu wangu? You know? It's so sad. And the other day, my people, niliweza kuona pale Ol Kalou, watu wakisema eti yo sijui ati Ruto ni tuta, Ruto ni tuta nini nini, lakini alafu wameenda pale kwa DCP wanaanza kusema eti sisi tunakula tu pesa kwa UDA, alafu tunakuja tunasema sisi ni wa one term, my people. Let me tell you Kenyans, kupatiwa hizo pesa, sijui hizo pesa zinakuanga na kamote ama zinakuanga na nini. Ukipatiwa hiyo pesa pale kwa ballot box, utaenda tu uone the two term, venye tu ulikuwa unasema huko hivyo two term unapatiwa 200, two term unapatiwa mattress, two term unapatiwa nini, my people. Wewe ujiulize, kwani hiyo pesa mnapatiwa itawahi rudiaje? Hiyo pesa Mochaina, that the aspirant of UDA yenye amemwaga huko Ol Kalou, kwani hamjiulizi itarudiaje, my people? Pale Mbeere North walipatiwa the same, sijui manini mambosho, kwa sababu Mbeere North kuna kuanga na njaa. Unajua pale Ol Kalou Wakikuyu wameshiba, that's why wanapatiwa mattress, wanapatiwa magas, lakini pale Mbeere North walipatiwa chakula. After wamepatiwa hizo vitu zote, wakaweza kuandamana tena. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu Ishara Level 4 Hospital hakuna madawa, kuliko kuna kaa tu hivi hivi, my people, dirty nini nini kila wakati, my people. Alafu after wameenda maandamano wakaweza kupigwa marisasi, two peoples were reported dead, my people, kwa sababu ya kupigwa risasi na police officers wakidemand haki yao. Na kazi yao tu walikuwa wanaambiwa na aspirant wa DCP, yule aspirant wa huko hivyo mashinani, dhivitari si ndawa, mimi Mkikuyu na sometimes najuanga KM sometimes ni nini, walikuwa wanamuuliza hospitali ziko na dawa, hospitali hazina dawa, na kazi yenu tu ni kushinda mkiimbaje ati Wamuthende, ati Wamuthende, ati Wamuthende. Tukuwa wajanja, my people, 2027. Mkikataa kuwa wajanja, this country hatutawahi ichange kabisa, my people. Tupatane next time.